Hello everyone, naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. Karibu tena kwenye darasa letu zuri la leo. Leo nitakuwa nikizungumza kwa uchache wake au kwa wingi wake kuhusu suspended chords. Na lesson hii ni special kwa ajili ya beginners. Kwa beginner ambaye anataka kuongeza namna mpya ya upigaji wake, hii ni kwa ajili yako. Nataka kuzungumzia sana kuhusu suspended chords kama nilivyosema. Suspended chords unapokuwa kwenye ni kitu gani? Ni kodi yoyote ambayo kwenye major scale za key yoyote. Kwa mfano niko kwenye key ya C. 1 2 3 4 5 6 7 1. Nikichukua noti ya kwanza suspended chord zimegawanyika makundi mawili. Kuna suspended 2 lakini kuna suspended 4. Suspended 2 ni popote pale utakapokuwa ukifanya major scale, inawezekana ikawa ni ya C, ya F sharp au ya C sharp, whatever. Unachukua noti ya kwanza, ya pili pamoja na ya tano, unapata suspended 2. Ndivyo zinavyotengenezwa. Formula ya suspended 2 ni noti ya suspended 2 ni noti ya kwanza, ya pili na ya tano. Kwa mfano kwenye C nitafanya hivi: 1 2 3 4 5 1 2 5. Hii ni C suspended 2 au wengine watakwambia ni C sus 2. Nikiwa kwenye F sharp 1 2 3 4 5 6 7 1, nachukua noti ya kwanza, ya pili na ya tano, ninapata F sharp sus 2 au suspended 2, sababu ni noti ya kwanza na ya pili ndio inaitwa sus 2. Ndivyo zinavyotengenezwa sus 2. Nikiwa kwenye key ya G hali kadhalika 1 2 3 4 5 6 7 1 1 2 na 5 inatengeneza G sus 2 kwa sababu ni noti ya kwanza, ya pili na ya tano kwenye key ya G. Hivi ndivyo ambavyo inafanya kazi kimsingi. Kodi ya sus 4 ni tofauti. Sus 4 yenyewe inakuwa ni noti ya kwanza, ya nne na ya tano kwenye key husika. Kwa mfano kama hii hapa ni C suspended 4. Hii huku itakuwa ni C sharp suspended 4. Hii itakuwa ni B suspended 4. Ni noti ya kwanza, ya nne na ya tano kwenye major scale za B. 1 2 3 4 5 6 7 1. Kwa nachukua noti ya kwanza, ya nne na ya tano. Alright. Twende moja kwa moja kwenye application ya hizi suspended chords. Tukianzia na sus 2. Sus 2 ninaweza nikaishikilia kodi mahali hapa hapa ilipo. Kwa mfano C sus 2 over any progression nikiwa nafanya either talk music au unaweza nikaitumia kama kwenye intro za nyimbo, hasa nyimbo za rock nyingi wanatumia sana suspended chords. Ndo kama nafikiri ushasikia kitu cha namna hii. Nyimbo za rock wanapenda kutumia hata worship songs. Unaweza ukawa unatengeneza worship atmosphere kwa kutumia suspended chord. You see, unaweza ukaamua kutengeneza worship atmosphere. Uzuri hii kodi peke yake inakaa kwenye progression yoyote. Wewe kazi yako inakuwa ni kufanya tu maneuvering ya hii code. Naweza nikaishika tu kama hivyo nilivyoishika. Naweza nikawa nafanya Unaona, naweza nikafanya vitu vingi kwenye hiyo sus 2. Hiyo suspended 2 ndivyo inavyoweza kutumika. Unaweza ukaitumia hivyo na maeneo mengine mengi. Unaweza ukikaa ukaifanyia mazoezi pia, ukaiweka kwenye masikio yako ikakaa vizuri, unaweza ukajikuta una apply maeneo mengine mengi. Ndivyo sus 2 zinavyotumika. Tuje kodi za namna ya inayofuata ambayo ni sus 4. Sus 4 ni mostly used sana, inatumika maeneo mengi. Suspended 4 unaweza ukaitumia, kwa mfano naweza nikawa nafanya Progression yangu tunakuja kwenye, tumehama, tumekuja kwenye sus 4 sasa. Kwa mfano nafanya progression labda ambayo inakuwa ina C huku kushoto nakuwa nimeshika na E, naweza nikafanya E na C. Hii ni F chord, alafu 1 over 5 huku. Sasa sus 4 naiwekaje? Naiweka, naweza nikaiweka hivi, nikaiweka hapa. Hii ni G suspended 4, alafu na resolve kwenye G. Naweza nikaiweka kama hapo. Ni moja matumizi yake ya sus 4, lakini pia naweza nikafanya kuna nyimbo ambazo nyimbo yote inakuja kuishia kwenye 1. Hapa ngoja nifanyie kwenye key F sharp kwa mfano. Hiyo ni B, ni F sharp suspended 4, inakuchukua noti ya kwanza, ya nne na ya tano ya F sharp. Sasa nikawa napiga wimbo wangu labda au progression yoyote tu, inatoka 1, inatoka 4 5 alafu 1. 5 alafu yani progression unaweza ukafanya, naweza nikafanya kama hivyo 2 au 2 5. Kuna nyimbo nafikiri umeshawahi kuzisikia. Ninapopiga hivi na kuna mtu anapata idea, kuna wimbo fulani amewahi kusikia. Naweza nikaitumia hapo, lakini suspended 4 naweza nikaitumia nikiwa natoka kwenye 3 kwenda kwenye 6. Acha tubaki hapa hapa kwenye F sharp. Natoka kwenye 3 kwenda kwenye 6, 1 2 3 kwenda kwenye 6. Naweza nikaitumia nikiwa natoka kwenye 3 kwenda kwenye 6. Maana yake nitachukua 3 yangu nitaifanya kuwa suspended. 1 2 3 4 5 6 7 1. Sasa kwenye key B flat itakuwa ni 1 2 3 4 5 6 7. Nimeazima kwenye B flat, suspended 4 ya B flat ambayo itakuwa ni 1 4 and 5. Kwa hiyo inakuwa ni over 3. Kwa hiyo inakuwa 3 sus 4 kwenda kwenye 6. Kwa mfano naweza nikawa nafanya hii, nimeisikia ameifanya kwenye wimbo wa Nathaniel Bassey. Ile The Lord of Hosts and the King of Glory. Unaona 3 afu na resolve kwenye 3 major of glory, kwa hiyo ni sus 4. The Lord of hosts, the King of glory, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth. You see? Nimetoka 3 kwenda kwenye 6. Nikifanya kwenye key, let's say origin ya huo wimbo alifanyia kwenye F. The Lord of hosts, the King See, A sus 4 nimetumia hapo. 1 2 3 4 5 1 4 na 5. A sus 4 na resolve kwenye A major, alafu naenda kwenye, kwa hiyo nimetoka kwenye 3 ya F 1 2 3 4 5 6 7 1 3 kwenda kwenye 6. Kwa hiyo ni 3 kwenda kwenye 6. Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, the Lord of hosts, the King of glory, Yahweh Sabaoth. Ukiweka na string ina sound poa sana. Lakini pia unaweza ukaitumia kama 2 kwenda kwenye 5, no, 6 kwenda kwenye 6 kwenda kwenye 2. Nikifanyia kwenye key ya C itakuwa hivi 1 2 3 4 5 6 mpaka 6 kwenda kwenye 2. Ni kitu kile kile nilichokifanya 3 kwenda kwenye 6 kwenye F, nakifanya huko inakuwa 6 kwenda kwenye 2 kwenye key ya C, inakuwa hivi, labda alipo Bwana yote ya, unaona, naweza nikaiweka hapa, yanaweze, alipo Bwana yanawezekana. Nimeitumia kama 3 kwenda kwenye 6, sasa naitumia kama 6 kwenda kwenye 2. Alipo Bwana yote, hapa naitumia kama yanawezekana. A suspended 4, alipo Bwana 5 kwenda kwenye, naenda kwenye 1. Kwa hiyo naweza nikaitumia kama I surrender, anaweza kufanya I surrender, oh I say my God. Ah, you see, naitoka kama 6 kwenda kwenye 2 kwenye key ya C. Kwa naweza nikafanya I surrender all. It is a dopest suspended chord, I mean suspended chords are the dopest chords ukizipress mahali sahihi. Kwa hiyo naweza nikaipress kama 6 kwenda kwenye 2, hata nikiwa kwenye F sharp ni hivyo hivyo. Naifanya hii 6 yangu 1 2 3 4 5 6, naifanya inakuwa suspended 4. 2 kwenda kwenye 5 kwenda kwenye 1. Hata ile the Lord of hosts, hii nishaifanya. I mean natoka kwenye, naweza nikafanya wimbo labda moyo wangu, moyo wangu, hapa nikienda kwenye 2, nataka niwe kama Yesu, moyo wangu. You see, it sounds so good. Kwa hiyo kwenye key ya F sharp naweza nikaitumia kama hivyo. Naweza nikatumia kama 6 kwenda kwenye 2. Kimsingi naweza nikatumia kama hivyo, naweza kuresolve kwenye wimbo au naweza nikaifanya kama hivyo, nikaifanya kama 6 kwenda kwenye 2 au 3 kwenda kwenye 6. Ndio kama hapo nilivyokuonyesha. The Lord of hosts, the King of glory, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth. Kitu kama yanawezekana, yanawezekana alipo. My God, that's simple. Kwa hiyo naweza nikaitumia kama 6 kwenda kwenye 2 au 3 kwenda kwenye 6. I hope watu ambao wanafanya kitu tofauti watakuwa wameelewa. Mwingine atasema bwana fanya kwenye key G. Ni yale yale tu. Lord of hosts.
The King of Glory, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth. Wa kwenye D atafanya Lord of Hosts, The King of Glory, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth. Unaweza ukafanyia vitu vingi, hata kama unafanya talk music unaweza ukawa unaweka tu hiyo. Unaweza ukawa unafanya zako movements kadha wa kadha, ukawa unafanya suspended 4 and 2, you can use them very widely and wisely kadri utakavyopata nafasi ya kuitumia. Have a nice moment mpaka wakati mwingine tena tutakapokutana kwenye kipindi kingine. See you then.